Kim Kardashian anaishi maisha yake. Kwenye moja episode ya The Kardashian via Hulu aliweka wazi kuwa kwa sasa ana umri wa miaka 43 na bado ana miaka mingine 10 ya kuendelea kujipenda, kuonekana bado msichana mrembo, na maybe baada ya hapo sasa ataacha uzee kuweza kumchukua, lakini kwa sasa bado atazidi kujipenda. And kilichochukua nafasi kwa sasa ni baada ya kuweka wazi kwenye episode mpya ya The Kardashian ya kuwa huwa anaitunza ngozi yake na anapenda sana kuilinda ngozi yake kuonekana ni nzuri ya kuvutia. Na si hivyo tu, amekwisha kufanya kitu kinaitwa salmon sperm facial. Yani hii ni treatment ambayo mtu yote ambaye anapenda urembo wa ngozi hasa kwenye eneo la uso wake huifanya, lakini hii ni treatment ambayo madaktari wataalamu katika masuala ya matunzo ya ngozi uminject sindano maalum katika ngozi ya mtu husika ambaye anahitaji kufanyiwa hiyo treatment kwenye eneo la uso wake. Na hizi ni sindano ambazo zinakuwa zina hao material ama manii ama mbegu za kiume za samaki, so zinaitwa salmon sperm, na kuna namna ambavyo tayari zinakuwa zimekusha kutengenezwa katika mfumo wa urembo zaidi, na wataalamu tangu mwanzo walikwisha kudhibitisha kuwa DNA ya mbegu za kiume za samaki na za mwanadamu kuna namna ambavyo zinakuwa zinaendana, na hivyo mtu ambaye anahitaji kuitunza ngozi yake hasa kwenye eneo la uso kuonekana bado ni kijana hata kama umri unakuwa umesogea, huwa zinaendana pakubwa sana, na mtu huyo anapokuwa injected hao materials, basi ngozi haiwezi kujikunja, inabaki kuvutika na yenye kung'ara. Na hiki ndicho ambacho Kim Kardashian yeye amekwisha kukifanya. Aliyemwambia mama yake Kris Jenner ambaye alibaki kupigwa na butwa. Kim Kardashian si mtu wa kwanza upande wa watu maarufu hasa wa kike kuchukua maamuzi haya ya kuitunza ngozi yao hasa katika eneo la uso, kutumia madini hayo ili tu kujiweka ama kuonekana bado ni kijana mdogo sana. Asilimia kubwa mastaa wa kike wamekwisha kufanya hivi na yeye yupo hapa. So hii ni taarifa ambayo imeweza kushangaza watu wengi sana, na ukimtazama kweli Kim Kardashian umri miaka 43 na namna ambavyo anaonekana ni ngumu sana kuweza kukubaliana na umri wake kwamba umesogea, kutokana na namna ambavyo hata kwenye eneo la uso wake anaonekana bado kijana sana, na kumbe kuna kitu ambacho amekwisha kukifanya. Hii hapa ni SnS Management.